Kitabu kile cha 5 kurasa 617 anasema hivi: wakati wa kuchagua viongozi wa kanisa, wajumbe wa kamati wanapaswa kufahamu kuwa wanashughulika na kazi takatifu. Halo? Hii kazi ni namna gani? Takatifu. Hii siyo kazi ya kibinadamu. Hii kalamu ya uvuvio inasema bali ni kazi ya Mungu na lazima ifanywe kwa maombi na bidii. Lazima hii kazi ifanywe kwa maombi na namna gani? Na bidii. Kwanza tuelewe ni kazi takatifu, sio ya kibinadamu, ni kazi ya Mungu, na hivyo inahitaji uadilifu mkubwa sana. Na hapa wajumbe ni waombe, kwa sababu ni sisi tumewapendekeza. Haina maana sisi hatuna la kufanya kwa ajili ya kazi wanaoenda kuifanya. Ninaomba hapo ulipo, wakati wote ule, mahali popote pale, kabla taarifa haijaletwa, ninaomba kila unapokumbuka tu kuna kibaraza kinaendelea kule, chukua muda wako, hata bila kufunga au umefumba macho, muulize Mungu kwamba Bwana, tunaomba endelea kutamalaki hiki kibaraza, Roho wako aongoze, sio utashi wa kibinadamu, mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Na hata unapokuwa hapa mambo yanapoendelea, ukikumbuka tu zungumza na Mungu. Alafu ile kamati ya maombi, ninaomba huu ndio wakati wa kuwa na maombi ya mnyororo. Maombi ya nini jamani? Kila saa isipite bila kuwa na watu fulani wanaoomba. Mnaweza mkaona ni jambo la kawaida, lakini hii kazi ni kubwa, na tunatamani tupate watu watakao simama kwa niaba yetu kama viongozi, wakurugenzi, watakaotendea haki nafasi watakazokuwa wamepewa kwa uadilifu wote, wakiwa wanamtanguliza Mungu na hofu kabisa ya Mungu ikiwa ndani yao, waweze kuifanya kazi katika jimbo hili kwa miaka 5, ili kazi ikae hapo katika vilele vya ushindi. Dondoo ya mwisho, Acts of the Apostles, Matendo ya Mitume, ukurasa wa 95, anasema wajumbe wa kamati wanapaswa kuwa watu wanaoongozwa na hofu ya Mungu, sio na matakwa ya kibinadamu. Wana jukumu kubwa mbele za Mungu na kanisa lote. Hili jukumu ni kubwa mbele za Mungu na kanisa lote la NGBF. Kwa hiyo wanapaswa kuwa na hofu ya Mungu. Na hivyo mimi ninaomba tuwakabidhi mikononi mwa Bwana na mtukabidhi wote mikononi mwa Bwana. Na nitaomba wachungaji wa staff, Pastor Brush na Bomani, naomba mpite hapa, tujiweke wakfu mbele za Bwana. Wakati wanakuja wazee hawa, ninaomba kipindi hiki baraza linapoendelea, sisi kwa uadilifu msihangaike kutuma vimessage. Yaani kuanzia sasa hata tunapoingia kwenye chombo cha usafiri kwenda mahali ambapo tutaambiwa, usihangaike. Haleluya. Najua kuna watu wengine hawaelewi kila tunapoongea. Huu sio mkutano wa kampeni. Mliowachagua mnawaamini wanaweza kuifanya kazi hii kikamilifu. Kwa hiyo usitie kaufundi kako hapo. Acha Bwana aongoze. Amina. Usihangaike. Na hata tunapokuwa kule usiulize ulize, maana hata hivyo simu zitazimwa. Kwa hiyo usisumbuke, usiingie kwa agent wa yule shetani. Wangapi wamenielewa? Mpunga mkono. Asante sana. Naomba kutano tusimame na wazee wetu hawa kwa unyenyekevu watuweke mbele za Bwana.
Kwa heshima na kicho, tukiwa tumeinamisha nyuso zetu na kila jicho limefumbwa, tusikie ombi. Mtakatifu Mungu Baba unaishi milele zote mbinguni, tuna kila sababu ya kukushukuru tena kwa mara nyingine kwa sababu ya wema wako. Wakati umefika sasa ambapo unakwenda kwa ajili ya huduma ya pekee ambayo Yesu mwenyewe utaiongoza. Na kama ambavyo tumepatiwa ushauri na viongozi wetu wa kazi, akiwepo mwenyekiti wetu wa union hii, Mungu wa mbinguni, watumishi wako hawa ambao umewaita kuwa kamati ya kupendekeza, na wakabidhi mikononi mwako kwa namna ya pekee sana. Roho Mtakatifu akapate kujaa juu yao na hofu ya Mungu ikapate kutawala, ili ukajipatie watumishi sawa sawa na mapenzi yako. Nikiomba katika jina la Yesu, amina.
Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umemtumia mtumishi wako aliyemweka kuangalia kazi katika union yetu. Maelekezo aliyoyatoa kwa ajili ya kazi inayokabili sasa, naomba Roho wako aweze kufungua akili zetu. Kamati hii ambayo inaenda kufanya kazi Yesu ambayo umeagiza ifanyike, kazi yako ienezwe, ufalme wako ujengwe, na utakapokuja ikiwezekana ulimwengu wote uwe umeokolewa. Lakini sasa tunaomba ukaweze kuwatumia. Nashukuru kwamba Roho wako Mtakatifu yu ndani ya kila mmoja. Hofu yako ikajae, pendo lako likatawale, neema yako, amani, umoja ambao uliuacha hata umefanyika wakati wote unapopanga watumishi wako kazi yako. Sasa baada ya kazi yao hawa, jina lako kila mmoja alitukuze kwamba Mungu alikuwa anatawala. Na hivyo kazi yako itakapokuwa imekabidhiwa kwa wale ambao umewaita na utawachagua mwenyewe, basi hatimaye kazi ya jimbo hili la NGBF kama matazamio yetu yalivyo yawe na zaidi ya hapo. Watumishi wako watakuwa pamoja nao, ukawatumie kwa njia ya pekee. Asante kwa sababu umekubali. Sisi tunaamini kwamba upo na uwepo wako utakuwa pamoja nasi na pamoja nao. Kwa jina lake Yesu, amina.